Kama umepoteza matumaini, nataka nikuhakikishie kwamba kati yenu mnaonisikiliza, na muikumbuke sauti yangu inayosema, kati yenu mnaonisikiliza, binti zangu mlioko hapa, kati yenu yuko Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma oye! Dodoma oye! Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Kati yenu mnaonisikiliza leo, ambao inawezekana unaona sio wewe naye kuongelea, ni wewe naye kuongelea, ambaye unaona kwamba labda anamuongelea fulani kwa sababu ana akili sana darasani, sio? Nataka nikwambie, kati yenu mnaonisikiliza leo yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kati yenu mnaonisikiliza leo yupo daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Kati yenu mnaonisikiliza leo yupo mtu atakayegundua hata dawa ya Ebola, yuko katikati yetu. Kati yenu mnaonisikiliza leo yuko mfanyabiashara tajiri bilionea namba 1. Kama unakubali sema amen. Kati yenu mnaonisikiliza leo yuko waziri wetu wa afya amekaa hapa katikati yenu. Ni binti mmoja mpole mpole hivi, na wote. Hakuna mafanikio rahisi. Lazima udhamirie ndani ya moyo na lazima utamke ndani ya moyo wako ya kwamba mimi katika maisha yangu sitaki kuwa mtu wa kawaida. Useme na huko mbinguni iweze kurejista kwamba mimi katika maisha yangu sitaki kuwa mtu wa kawaida. Nitafanya kazi kwa juhudi zangu zote, nitajitoa kwa akili zangu zote ili niweze kuwa mtu ambaye Tanzania itamkumbuka baada ya kifo. Lazima utamke. Nikiwa na miaka 14 nilirudi kutoka shuleni. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Gedeli pale Mwanza. Nirudi nikakuta wazazi wangu hawako nyumbani. Hii story huwa napenda kuisimulia sana kwa watoto ili muweze kuelewa kwamba lazima ufanye maamuzi ya kufanikiwa ukiwa kwenye umri ulionao leo. Nilirudi kutoka shule nikakuta rafiki yangu mpendwa amefariki. Alikuwa ni kijana nilikuwa nacheza naye kila siku, anaitwa Makoe Buhondo. Nilikuwa na miaka 14. Nilipofika msibani nikawaangalia wazazi wangu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kwenye msiba. Nikaangalia wazazi wangu wamekaa wapi. Nikamwangalia mama yangu, nikamwona amekaa pembeni kwenye matuta ya viazi. Mama mnene, amevaa nguo kanga, na kwa sababu kanga ikichanika inaanza kuchanika katikati, ameigeuza namna hii hapa akaiunga tena. Mnafahamu? Nyie hamwezi kuelewa, mmezaliwa maisha ya mjini. Mnaelewa? Ni mama mchafu, hapendezi, amevaa nguo zilizochakaa, amekaa chini, binti wadogo wadogo wamekaa kwenye viti. Nikaangalia upande wa pili, namwangalia baba yangu yuko wapi. Nikamwona baba yangu amevaa koti jeusi na koti lile limechanika kwenye viwiko. Koti kama la mwalimu, lakini sasa unajua kwenye umaskini makoti huwa yanaanza kuchanika huku kwanza. Wangapi wananielewa? Suruali zinaanza kuchanika hapa kwanza. Sawa sawa. Amevaa koti limechanika kwenye viwiko, kuna matundu. Hivi viwiko viko nje na magoti yako nje. Amekaa kwenye jiwe, lakini watoto wadogo wadogo, vijana wa umri mdogo wamekaa kwenye viti. Kila mtu alikuwa na wadharau wazazi wangu. Alikuwa na wadharau kwa sababu walikuwa fukara. Mimi nimelelewa kwenye familia ambayo nimeambiwa ukimwona mtu mzima umpe kiti. Wangapi mmelelewa hivyo nyumbani kwenu? Wote. Lakini wazazi wangu wamekaa kwenye jiwe, mmoja amekaa chini, mabinti wamekaa kwenye viti na hamna anayewasemesha. Hawasemeshwi kwa sababu ni maskini na wanadharauliwa na kila mtu. Nilipowatazama roho yangu iliniuma sana. Tuliporudi nyumbani nikamuuliza mama yangu, mama, kwa nini ulikuwa umekaa kwenye jiwe afu binti wadogo wadogo wamekaa kwenye viti? Akaniambia watu wanatudharau kwa sababu sisi ni maskini. Nikamwambia mama, nikikua Nitafanya kila mtu akuheshimu. Nikikua nitafanya kila mtu akuheshimu. Nitafanya kila kinachowezekana kukufanya watu wote wakuheshimu. Naweza kuleta familia, mkailetea familia zenu heshima. Nyinyi mnaonisikiliza mnaishi mahali ambako kuna watu wanawadharau kwa sababu pengine mzazi wako ana uwezo mdogo. Wewe ndio utafanya watu wamheshimu baba yako, na wewe utafanya watu waheshimu nchi yetu. Wewe unayenisikiliza leo. Nikapambana mkuu wa shule, nikasema naweka ahadi mama yangu, utakapokuwa mtu mzima utakuwa ufanye hata kazi, unakaa tu, wafanyakazi wanafanya kazi na unakaa nyumbani, kuna kila kitu. Nikiwa na miaka 14 kwenye umri kama baadhi yenu hapa, na nikafanya kazi kwa juhudi kubwa. Mama yangu wakati anafariki miaka takriban 6 iliyopita, alikuwa akiishi Dar es Salaam, akiishi Mikocheni kwenye nyumba ya kwake, wafanyakazi wako nyumbani, gari liko nje na kila kitu kiko nyumbani. Na alipougua alitibiwa hapa na alisafirishwa nchi mbalimbali kwa ajili ya matibabu, kwa sababu mimi mtoto wake niliamua tangu nikiwa na miaka 14. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu nataka mfahamu ya kwamba mnao wajibu. Mnao wajibu kwa familia zenu, mnao wajibu kwa maisha yenu, mnao wajibu kwa nchi yenu. Ya kwamba nyinyi mnaonisikiliza leo mna wajibu wa kujenga nchi yetu, mna wajibu wa kujenga familia zenu, na mna wajibu wa kujenga maisha yenu. Hakuna mtu mwingine yoyote isipokuwa nyinyi. Cha muhimu ni kuamua kama nilivyoamua mimi nilikuwa na miaka 14 na kuanza kufanya kazi kwa juhudi kubwa kuanzia siku hiyo. Mtoto wangu, mko shule leo, si ndio? Mko shule leo, kazi yenu kubwa ni kusoma, sio kitu kingine chochote. Hebu mtazame mimi na huko nilikotoka. Ilikuwa haiwezekani hata siku moja kuamini mimi naweza kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Tanzania. Ilikuwa haiwezekani. Ungenikuta nina miaka 10, ungenidharau wala usingesema na mimi kwenye umaskini ule nilokulia. Ilikuwa haiwezekani kuamini naweza kumiliki kampuni nilizonazo. Ilikuwa haiwezekani. Lakini mimi nayeongea na wewe imewezekana. Kama una sita, kama una wasiwasi kwamba huwezi, nitazame mimi na historia yangu ya maisha. Darasa la 7 nilifeli. Nyinyi si mmefaulu? Nyinyi si ni washindi? Hapa hakuna mtu aliyeshindwa hata huyu. Uongo kweli? Nyinyi si ni washindi? La 7 si mlifaulu? Mimi nilifeli la 7. Nikafeli la 7 kwa sababu nilikuwa kila mtu ananiita mimi mjinga, walimu wanasema mimi mjinga, watoto mtaani wanasema mimi mjinga. Mahali pekee nilipoambiwa nina akili ni kanisani. Kwa sababu kanisani ndio wanasemaga tuliumbwa kwa mfano wa nani? Lakini huko mtaani kote nilikuwa mjinga na mimi nikakubali. Kwa sababu nilikuwa nadharauliwa na kila mtu, wakisema mjinga, nasema, lakini kweli mimi ni mjinga. Mwalimu akiingia darasani kuuliza swali, akisema 2 mara 2, mimi najua kabisa mwalimu wangu ni ngapi? Ni 4. Lakini na wasiwasi ni 4 kweli. Kwa sababu watoto wanasema mimi ni nani? Mjinga. Alafu akijibu mwingine anasema, na mimi niliwaza hivyo hivyo. Tumeelewana? Kwa sababu hiyo nikafeli darasa la 7. Wazazi wangu wakanichukua kunipeleka shule nyingine kurudia. Zamani tulikuwa tunarudia la 7. Nikapelekwa kurudia darasa la 7 mtihani shule nyingine, nikafeli tena. Mara ngapi? Sasa ukishafeli mara mbili si basi umeshathibitishwa ni mjinga. Uongo kweli? Sijawahi kupata alama 25 darasani. Eti nikafanya mtihani hapo akasema 25 za kwangu sijawahi kuziona. Nilikuwa nikifanya sana nikijitahidi 10 na ngapi? 10 na ngapi? Yaani hata ukija kuna karatasi zao za mitihani, si walimu walikuwa na karatasi za mitihani au wanabandika matokeo pale? Hapa wanabandika? Wanabandika? Mimi nilikuwa nikienda kusoma matokeo mwalimu, nikienda kuangalia matokeo sianziagi juu. Naanzia wapi? Maana jina langu itakuwa hapa mwisho mwisho, naanziaje kule? Kwa sipotezi muda kuanzia kwenye namba 1, 2, nilikuwa siangalii. Mimi naanziaga huko kwenye 60.
Kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mjinga. Watu walinibandika jina na mimi nikalikubali. Nikafeli mara ya pili. Nilipofeli mara ya pili, nikaona mambo ya shule yameshindikana. Nikasema mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari. Nilikuwa napenda udaktari. Naweza kaenda hospitali nikaangalia madaktari wanapita na makoti meupe yale, Nasikia raha kuona, nasema siku moja nitavaa koti jeupe. Lakini kwa sababu nyinyi watoto wangu mnatakiwa kuchagua mchezo huu mmoja. Na mchezo huo ni kufanya nini? Kusoma. Hapa lazima turudie mara mbili. Mchague mchezo huu. Na mchezo huo ni nini? Kusoma. Basi usikubali mtu yoyote, usikubali kitu chochote kikukatishie ndoto yako ya kuwa daktari. Yako mambo mengi humu njiani ya kukuzuia wewe kufika unakotaka kwenda. Inawezekana umepanga kuwa daktari, kuwa waziri, kuwa mwanasheria, kuwa mwandishi, lakini humu katikati haitakuwa rahisi. Kuna lazima kutakuwa na vitu au watu wanataka kukuzuia usifikie ndoto yako. Ni lazima kuwakatalia, uchague mchezo mmoja na upambane usiku na mchana mpaka utimize ndoto yako, ili iwe heshima kwa familia yako, iwe heshima kwa nchi yako, na iwe heshima kwa Mungu wako. Itaniuma sana nimekuja hapa leo kuongea na nyinyi, alafu miaka 20 au 10 baadaye nikutane na wewe unalalamika kwamba kuna mtu alikuzuia usitimize ndoto yako. Itaniuma sana. Itaniuma mno, naomba maiki nyingine. Nitaumia sana kama nimekuja hapa leo kuongea na nyinyi, na mimi naamua, mnajua Mungu amenileta hapa kwa makusudi ili mnisikie. Itaniuma mno kama nimekuja hapa leo kuongea na wewe alafu miaka 20 baadaye nikutane na wewe unalia. Alafu nasema kuna mtu au kuna kitu kilinizuia. Nataka niwaambie watoto wangu, haitakuwa rahisi, lakini lazima upambane. Lazima ukatae baadhi ya mambo yatakayokuzuia wewe kutimiza ndoto yako. Kila mtu hapa anataka kufanikiwa, uongo kweli? Kila mtu, wangapi anataka kufanikiwa maishani mwao? Mkono juu. Kila mtu anataka kufanikiwa. Lakini ili ufanikiwe ni lazima uwe tayari kuacha baadhi ya mambo hata kama unayapenda, na kufanya mambo mengine hata kama huyapendi, ili ndoto yako iweze kutimia. Inawezekana unapenda kutumia muda mrefu Instagram. Inawezekana unapenda kutumia muda mrefu WhatsApp. Inawezekana unatumia muda mrefu sana Snapchat na social media kuchat na rafiki zako. Lakini kama itakuzuia kutimiza ndoto yako, achana nalo. Tumeelewana? Wangapi wanakubaliana na mimi? Usipoteze muda. Inawezekana Irene yuko wapi? Huyu hapa, si ndio? Huyu si mnamuita Irene? Irene nani? Mnamuita Irene nani? Irene Shigongo anasoma masomo yanaweza kumfanya awe lawyer. Sawa? Au mwandishi kama baba yake. Sawa? Lakini ukweli ni kwamba kama hataamua kuacha baadhi ya mambo, hawezi kutimiza hiyo ndoto. Watoto wangu nisikilizeni. Ili ufanikiwe lazima ujinyime baadhi ya mambo. Kama una rafiki lakini rafiki yako uliye naye kila siku anakushawishi kwa mambo mabaya, unaachana naye. Tumeelewana? Na unatafuta rafiki mwingine ambaye mnajadiliana mambo ya masomo ili muweze kwenda mbele. Mimi nawaambia, iko siku mtanikumbuka. Iko siku nitakuja ofisini kwako na utasema ulikuja wakati ule mimi nasoma Dodoma sekondari. Mimi haya nayaona kwa macho. Mwalimu wenu huyu hapa Tungaraja, sawa, ananifahamu mimi tangu akiwa mwanafunzi, na anasema nilikujua nikiwa bado mtoto mdogo. Bado naendelea na kazi ya kuzuia kuhamasisha watoto wa Tanzania na sitachoka. Nitaifanya kazi hii mpaka siku Mungu atachukua maisha yangu, kwa sababu iko faida kubwa sana kwenye ninachokifanya. Mimi nataka kukwambia, iko siku nitakuwa nafuatilia mafao yangu, nitakuja ofisini kwako, utanikuta kwenye benchi, utaniambia mzee Shigongo, una shida.
Njoo nikusaidie. Ulikuja Dodoma wakati mimi nasoma nikiwa mtoto mdogo, na nilikuwa nimekaa mstari wa mbele nimevaa baibui jeusi. Dodoma oye! Dodoma oye! Haya nayoyasema yatatokea, wala siwezi kubeti na kuhakikishieni katikati yenu hapa, hawa waliokaa hapa mbele yangu sio watu wadogo. Hawa ni watu wakubwa kwenye nchi yangu, na kuambieni ukweli. Iko siku mtaniambia ulikuja ukasema na nilibadilika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo siku ya leo watoto wangu ni siku ya kubadilika, kubadilisha tabia zetu kuelekeza kwenye mafanikio. Haitakuwa rahisi, labda kama umeamua kufa ukiwa mtu wa kawaida sawa. Kuna watu washachagua, mimi nitaishi takufa mtu wa kawaida. Ukichagua hivyo, wala hapa hakulazimishi. Si umeamua kwa mimi nataka niishi maisha ya kawaida, nife mtu wa kawaida, hamna mtu anayenijua. Kwa nini uchague maisha ya namna hiyo? Kuishi alafu uondoke hakuna mtu anayekujua. Wakati ukiwa mtoto mdogo namna hii unaweza ukapanga jambo miaka 20 baadaye likatokea. Kuanzia leo watoto wangu nawaomba na nawasihi, kwa sababu najua kila mtu aliyeko hapa amemaanishwa kufanikiwa maishani kwake. Mungu aliyekuumba hakukuumba ufe maskini, sio kweli. Mungu aliyetuumba amemaanisha watoto wake wote wafanye vizuri maishani, lakini vishawishi na shetani anaingia katikati kuzuia tusime ndoto zetu. Sitaki kuona katika watoto walioko hapa eti kuna mtu hajafanya vizuri maishani kwake. Najua tutakutana, lazima tutakutana. Tutakapokutana, Mungu akinipa uhai, usisahau kunisimamisha na kuniambia ulikuja na ukasema na nikabadilika na Mungu amenitendea muujiza. Tumeelewana? Tunajitahidi sana kama nchi kuleta maendeleo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaamua ya kwamba elimu iwe bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha ngapi? Naomba mpige makofi rais wetu. Rais wetu ana mapenzi na nchi yake. Rais wetu anawapenda nyinyi sana. Ndo akaamua kwamba kuanzia leo hakuna mtoto wa Kitanzania atakosa elimu kwa sababu wazazi wake hawana uwezo. Kuanzia la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Uongo kweli? Na ukienda chuo kikuu unapata mkopo. Uongo kweli? Yote haya yanafanyika kwa sababu tunataka kutengeneza jamii ya watoto waliosoma ili muwe na uwezo wa kuamua sawasawa kwa maslahi ya taifa letu. Nataka muielewe taifa lenu. Nataka muelewe nafasi yenu kwenye nchi hii. Msimwachie mtu mwingine yoyote Tanzania ijenge isipokuwa nyinyi. Msikae pembeni na kuachia wageni. Kuna shida ya kuachia wageni waje wakamate uchumi wa nchi yetu. Tusikubali. Sisi wa Tanzania tushikilie uchumi wa nchi yetu. Na tuseme, na mimi nitasema kama mbunge wenu, nitaiomba nchi iwape fursa wazawa wakamate uchumi wa nchi yao. Sababu hatuwezi kuwa mashuhuda tu wa Wachina, Wazungu, watu wa makabila mataifa mbalimbali wanakuja hapa wanatajirika, sisi tunaendelea kubaki maskini. Nimekuja hapa kuambia hii ni nchi yenu, mjiandae kukamata uchumi wa nchi yenu ili nyinyi ndio mmeamua mabilionea wa nchi hii. Tumeelewana ndugu zangu? Msikae nyuma, msikae nyuma, lazima mshiriki. Kwa hivi sasa kipaumbele chenu cha kwanza ni kusoma, kwa sababu serikali imeamua kuwapa elimu bure, asiwepo mtoto atakayekomea njiani. Tumeelewana? Matarajio yangu watoto wangu ni kwamba mtatimiza ndoto zenu.
Mbele yako kama ilivyotambulishwa, tuna wanafunzi wa kidato cha 4 ambao kesho kutwa tu watarudi nyumbani kwa maana watahitimu, lakini sio mwisho, safari yao ya elimu inaendelea. Tuna wanafunzi wetu wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Lakini pia tuna baadhi ya walimu ambao tunao hapa na wengine wako majukumu mengine kama ulivyosikia, wengine kwenye mitihani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunakukaribisha katika eneo letu. Sisi tumefurahi kuwa pamoja na wewe. Pamoja na mambo mengine na changamoto kidogo. Kwa mfano, tumefurahi leo tunapokuwa tunaongea kwa kutumia kipaza sauti hiki, sauti inasikika kote, si ndio? Lakini Tutakuwa kwenye shughuli zetu za ndani, hizi zana hatuna hizi. Kwa hiyo tunatumia sauti, nguvu kubwa, afu sauti haifiki, afu baadaye koo linakauka, afu matangazo mengine tunakuwa tumalizie kwa sababu sauti imeondoka. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye shughuli zako ukatuwezesha zana za namna hii, sauti ikatoka, utatukuta bado ni vijana.
Ongeza makofi tena na vigelegele.
Mara vile hivyo Mheshimiwa Eric, siku hiyo ukirudi utakuta tumezeeka wote, sauti hakuna, kila kitu. Kwa hiyo hilo ukiweza basi utusaidie.
Asante, nitalifanya.
Nashukuru sana. Lakini pia kama unavyoona wengine wanafunzi wengine wako maeneo mengine, changamoto kubwa pia tunayo ya viti. Tunashukuru Mheshimiwa Rais anatujengea darasa pale, lakini viti bado ni changamoto. Watoto wamekuwa wengi, vingine vinaharibika, tunajitahidi kukarabati. Kwa hiyo ukipata wadau fulani na wenyewe wakatuongezea nguvu hapo, basi mambo yetu yatakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa, wewe ni mpambanaji, ni kiongozi wa watu. Katika kundi kubwa tulilonalo kuna watoto wengine wanatoka kwenye mazingira magumu sana na wana changamoto nyingi. Tunaipongeza na kuishukuru sana serikali kwa kuweka elimu bila ada kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Imewawezesha watoto wengi kuingia shule. Kwa mfano tu kwetu tunatarajia mwakani, tunajua sasa ni matokeo ya elimu bila malipo, tunatarajia kupokea watoto 489 kidato cha kwanza. Sasa unaweza ukaona ukuaji. Mwaka huu tulikuwa tuna 419, mwaka kesho tutakuwa na 489. Hiyo ni product ya elimu bila ada, watoto wamesoma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, wamefanya mitihani wakifaulu, wote hao watakuja hapa kwa idadi hiyo.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.